Kidogo ya sponge, matako ya masponge, ili ukirukaruka upige misamba usiumie mgongo. Kiujumla, Geoffrey ako full booked kwa hii platform hiyo siku. Kazi yake ni kutupigia misamba na kazi ya kumpeleka Taki mniachie mimi, ya kumwongeza matanye ili akirukaruka asiumie mgongo akashi. By the way, Geoffrey akona ule kijana ndani ya nyumba, sijui kama amewaambia. Yes, taarifa ambayo ninayo. Sijui niingie kwenye chai au nibaki tu hivi. Yaani nimemute live nzima. Kiherehere tu kimemponza. Unawezaje kumwambia guka kama mimi, mtu mzima kama mimi ambaye nimezeeka ejigo, maneno mazito kama haya ambayo umeandika? Hata kama ilikuwa ni wewe bwana. Mtapuru guys, mtapuru, tapuru, tapuru, tapuru. Zile nyimbo ziko wapi? Sitabidi tutumie kompyuta kwa umbali.
Umefanya nini na nani? Unajua ati baby it's cold outside.
Unasikia?
Mpenzi, won't you come inside? You don't have to hide your love. Unajua ati baby I'm your guy. Mpenzi, put your pride aside. You don't have to hide your love. Sema, mpenzi, how you been? Habari ya maisha. I miss you, my teacher. Yeah. Sema, mpenzi, how you been? Umepotelea wapi?
Wewe.
Umefanya nini na nani? Unajua, sema aje. Ati baby, it's cold outside. Mpenzi, won't you come inside?
Tapuru guys, tapuru.
You don't have to hide your love. Unajua, ati baby, I'm your guy. Mpenzi, put your pride aside. You don't have to hide.
Tapuru guys, tapuru. Tapuru guys, tapuru.
DJ Hamisi.
Kuna rafiki yangu kanitumia kitu, ngoja nisikie.
Yo, I appreciate you, bro. I don't know if I ever get the time to tell you how much you are appreciated in my life. Without you, I probably would have turned out different. I appreciate that you was there to pick me up when I was down. I appreciate that you was there when no one else was. When everybody turned their back on me, you was the only one standing right there with me. And for that, I love you, bro. Loyalty over everything.
Wow.
LOE.
Nimetumiwa na rafiki yangu kwa inbox, sasa sielewi, sisi lazima nisikilize. Oh. Nimwambie nini sasa? Nimwambie thank you. Au? Guys, mtapuru.
Amefikiria nini? Nimwambie I love you too tena. Mtani. Hiyo. Nimwambie hivyo hivyo. Mtakuja kuniua. Miss KK, mbona nimesikia ukinani Miss KK. Nimekusikia mahali. Hey, na umevaa baji tena. Mungu. Asante sana Miss KK. Thank you so much. Nilitumiwa pia BK, but it is not it is the lesson we go through. I know, I know, I know, I know. Mbona amenitumia kitu? Ngoja nimwambie much love too au mwambie I got you. Okay, ngoja tuandike hivyo hivyo. Online teachers. Lakini inabidi nisikilize tena vizuri. Ngoja nisikie alimaanisha.
You, I appreciate you, bro. I don't know if I ever get the time to tell you how much you are appreciated in my life. Without you, I probably would have turned out different. I appreciate that you was there to pick me up when I was down. I appreciate that you was there when no one else was. When everybody turned their back on me, you was the only one standing right there with me. And for that, I love you, bro. Loyalty over everything. LOE.
Wow. Haya. Nimeshamjibu lakini yeah, sijui amefikiria kitu gani kunitumia kitu na ameinua mikono namna. Siwezi kuambia ni nani. Yeah. Siwezi kuambia ni nani but kwa wakati mwingi ambao anakuwa ameanguka chini, mimi humuinua. Sipendi guys, maisha yenyewe mafupi haya. Kufanyana ubaya, chuki ambazo hazina sababu. Internet leo ipo, kesho haipo. Haujui utakutana na mtu wapi. Make sure kama una muda wa kufanya kitu kwa ajili ya Mungu, just do it. Yeah, you never know huyu mtu mtakutana wapi yani. Yeah. It's too much information majirani, ni kubaya. Haya, kama amekumbuka wema basi ni vizuri. Wema hauozi siku zote. Wema wa mtu hauozi no matter what. Guys, tap tap the screen. Tapuru tapuru kabla hakijaumana. Na tulidanganywa. Sijui aibu nitaiweka wapi. Tulifanyiwa unyama, tulidanganywa. Lakini nikiongea kitu itakuja kuonekana niko against, si namna gani. Bora tu nisimtaje jina au. Excuse me. Yeah, hiyo ni shibe. Mtajua wenyewe huko. It's too much. Tapuru guys, tap tap the screen. Nakutaka nichukue. I love you, I love you too. Nimesema mtapuru. Zamzam, nifanyie hivi. Zamu, nikupatie kazi. Kama utanisaidia kunisaidia hii kazi. Kumbe hii kitu ilikuwa ni tamu. Unajua nakula nini? Nakula hii hapa. Napenda sana hii hapa. Hii. Abuju buju, Magda, how are you doing my darling? Much love Magda. No matter how nini nini nini, much love to you. And we ni mwanamke nangai, mwanamke mwenye power yake yani, so you know what I mean. Sitaki kuzungumza sasa hivi yani. Siiti mtu, wewe unasema muite Geoffrey, no. Guys, mimi nikija live it means kuna kitu kimenileta. Siji tu live kuitana na watu, no way. Hapana. Na kuja live, oh, thank you so much Blessed Coffin. Na kuja live nimepangilia. Mimi guys, sikurupuki.
Ukiona nimefungua kamera yangu hivi, it means mambo yangu yote yamepangwa. So mambo ya kukuhostiana, kukuhosti ni mambo ambayo yanakuja tu hivyo, kunyegezana, kucheka kidogo, but kwenye mipango yangu yanakuwa hayapo. So Zamu, kama upo nikupatie kazi tafadhali. Mbona watu kwa guest sija hata kilichonileta sija kimaliza, mko kwa guest imejaa. It's too much information guys. Tokeni kwa hii guest. Tokeni kwa hii guest. Shuka. Hivi nikija hapa nikakubamiza ama ya kichwa, utashuka ushuki hapo? Shukeni. Unatumaje guest hata sijaanza kuchangamka? Thank you Abujubuju my darling. Thank you. Thank you so much. Unatumaje request kwa guest hata visa hauna? From nowhere tu umetuma. Hehe. Si mko na maneno huku nje. Guys, tap tap the screen. Bismillah. Kuna maneno sana huku. Mi hupandisha kila mtu. But ikiwa programu yangu haijaanza, kama programu yangu haijaanza, nisikukute kwa hiyo guest. Zamu, kama upo usiniambie nikupatie kazi. Kuna kazi nataka nikupatie. Abujubuju. Thank you my darling sweetheart. Thank you so much. Appreciate you for the gift. Thank you. Hii kazi kama kwani Zamu hayuko hapa? I said okay, okay. Nisaidie hii kazi hapa. Kazi ambayo nakupatia sweetheart darling. Kila aliyevaa baji yangu mpige picha. Mscreenshot. Hata zikiwa 200, 300 nichukulie. Tafadhali kwa hilo tu. Umenielewa? Kila aliyevaa baji yangu hakikisha unamclick. Alafu una screenshot nijue majina ya chini na majina ya juu at the same time. Hilo tu basi. Utakuwa umenisaidia sana. Alafu nitakwambia unitumie wapi yote. Mbona there is a reason why. Siwezi kukwambia hapa. Kila aliyevaa baji yangu ni screenshotie tu basi. Hiyo kwangu inatosha. It means a lot. Yeah, I will try inshallah. Sawa, try, try, try. Na mimi naendelea kuwatafuta, kuwafuata one by one. Kwangu it really means a lot. Mungu wabariki na wazidishie. Sina cha kuwalipa zaidi ya asante. Ooh, my darling. Thank you sweetheart. Thank you so much. Yeah. Guys, sio rahisi mtu atoe picha yake ambayo anaipenda, achukue picha yako ya matakataka kama ya yangu ya birthday, aje apachike tu pale kwake. Inahitaji moyo, inahitaji upendo, inahitaji mahaba. Sio rahisi. Mungu awabariki na wazidishie. Ndio maana nahitaji moderator wangu anisaidie tu hilo basi. Yeah. Sasa nitasemaje? Ni mahaba na mapenzi ambayo watu hunionyesha hapa always.
Oh, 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 na, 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 na.
We kelele, nyonyo nyonyo nyanya nyanya kelele. Excuse moi. Guys, tapuru tapuru tapuru. Na ile mudi yangu the way ilivyo. Mudi yangu sielewi hata mimi. Mtakuwa tu pole hivyo hivyo. Mudi yangu ya leo nimekuja nimechelewa, afu nimepata taarifa mbaya. Kuna rafiki yangu mmoja siongea naye muda mrefu sana, kumbe aliparalyze, kijana mdogo Tena ni mdogo kwangu. Unaambia alienda si wapi, akapata ajali katika gari nzima, yeye ndo alipata ajali, ameparalyze. Kijana mdogo. Yaani nimeshtuka. Nimeshtuka. Haya maisha. Ndio guys, nilikuwa ndio maana nimechelewa kuingia live. Mnafikiri nilikuwa wapi? Nilikuwa natafuta, yani nimepigiwa simu ni ya maana. Monster anaelewa nilikuwa wapi. Au mengine ambayo sizungumzi ni mambo ya familia yangu, hayo sio mbaya, ni mazuri alhamdulillah. But taarifa ambayo nimeipata hiyo ya huyu rafiki yangu, nilikuwa sijampata kwenye simu muda mrefu sana. Na ni muda mrefu hatujaonana. But nasikia alipata ajali na akaparalyze. Allah amfanyie wepesi. Inafika hatua mpaka ndugu jamaa na marafiki wanaomba Mungu amchukue, inavyosemekana, kwa namna anavyokapitia. Guys, maisha ni mafupi. Maisha ni mafupi. Na kwao ndo mwanaume pekee, wengine wote ni madada zake. Yeye ndo mwanaume pekee yake, wengine wote ni wanawake. Sherin Gabriela, nakualika kwa game yangu, kwa birthday celebrity celebration, nakualika. Sasa uje niambie, uje uniambie, sikukwambia. Ndo nimekualika rasmi nilivyokuona hapa live live. Sherin Gabriela nimekualika hapo sasa, nakuja hapo sasa. Na mimi pia unikaribishe kwako. Thank you very important. Unaona mambo kama haya, tunakaribishana, lazima tukaribishane. Mambo ni mengi. Na kwa Trisha pia inabidi nikaribishe. Trisha ananikujiaga by the way. Birthday celebrity. Utaniua. Celebration. Na mavazi kwa birthday yangu majirani mapema nawaambia. Mavazi mnataka kuvaa nguo gani? Mimi napenda vitu vyenye vya gold gold katikati. Either uvae black na gold au white na gold. Hapo. Vitu vya sijui mnaelewa? Nyeusi na gold, nyeupe na gold. Chagua moja. Lazima gold iwe katikati. White, white and gold, black and gold. Mujiandae. Hakikisheni mnapiga perfume, mnanukia. Mpike chakula mapema, mlishe watoto mapema chakula, walale mapema. Tumeelewana? Kwanza sijui nije, unajua kwanza sijui nije mapema siku hiyo niwape kwanza chai kidogo, baada ya chai ndo nitoke, niwache kidogo, nitakuwa nimeshaoga, ni change, nije sasa, nitakuwa niko tu hivi hivi. Nije hapa tupige story baadaye tena kikiuma. Yaani nitawafanya kuwa busy. Hiyo ni siku yangu ya kuzaliwa ambayo Mungu amenijalia. Kiujumla mambo yatakuwa ni mengi. Nitawafanya kuwa kibikibi siku hiyo. Hakikisha mtoto unamlisha chakula mapema. Sijui kidogo, mama chakula, mama chakula, utanieleza. Hiyo siku utanieleza. Japo nina pressure lakini it doesn't make sense. Pressure ya nao ninayo, nisiwadanganye. Pressure ninayo, makendi hayajakaa sawa. Muvae earphone kidogo tafadhali. Kiujumla DJ alishalipwa, DJ kwa vizuri, full kulipwa. Yaani anapiga, yani DJ atapiga mziki mpaka afaint. DJ alilipwa vizuri tu majirani. Mungu alimlipa DJ, Mungu akubariki na kuzidishie. Huyo ni jirani mwema. Aliniambia Bosskhan, haya mambo ya free free hapana, nalipa full full full. Nikamwambia a full full tena. Akanambia sio full mali ya kibe. Yeye nalipa full data. Yeye nalipa DJ akupigie mziki mpaka afaint. Nikamwambia wewe lenyo. Thank you very important. Tutakuwa na DJ Oto Oto na DJ Kamse.
Yaani kiujumla ma DJ watakeke, mambo yatakuwa mambo ni step by step. Makofi kwao tafadhali. Yake itakuwa ni kutupigia misamba.
Etagwo Koikei.
Tũmĩretwo atĩa?
Ĩĩ. Etagwo rĩrĩ.
Peleke Taki, Geoffrey jiandae. Itabidi kupeleke Taki wakokweke matanye kidogo ya sponge, matako ya masponge ili ukirukaruka upige misamba usiumie mgongo. Kiujumla Geoffrey ako full booked kwa hii platform hiyo siku. Kazi yake ni kutupigia misamba na kazi ya kumpeleka Taki mniachie mimi, ya kumwongeza matanye ili akirukaruka asiumie mgongo akashi. By the way, Geoffrey akona ule kijana ndani ya nyumba, sijui kama amewaambia. Yes, taarifa ambayo ninayo. Sijui niingie kwenye chai au nibaki tu hivi. Nina mambo mengi leo ya kuzungumza hapa, lakini sipo kwenye hiyo mood. Muniingize kwenye hiyo mood. Mbona unashangaa nani? Sikutaji jina. Mbona usishangae, ni ukweli. Najua atakubishia, lakini ukweli. Ni ukweli kabisa, yuko hapo ndani. Hayuko peke yake. Hayuko peke yake, kwani hamjui? Na kidogo achome. Thank you Abujubuju, thank you so much. Thank you my darling. Kwani mimi nimekuambia ni nani? Nimekuambia kuna mtu, sijakuambia kuna, nimekuambia kuna mtu, kuna ule kijana. Sijakuambia ni nani, but hayuko peke yake, that's it. Mengine usinipeleke. Mnapenda sana kugonganisha, kuleta umbea, but hayuko peke yake. Hiyo ndio chai ambayo nimeipata na nikapewa picha. Twende majirani, twende wapi? No. Lopez, mume kazana kuandika, nimekutajia ni nani? Lopez una kirere kama chupi ya marehemu. Lopez tena ambayo haieleweki. Na kuelewesha, sija kuambia ni fulani au fulani. Nimekuambia kuna mtu uko pale. Una kierere kama chupi ya marehemu. Tulia tukupange. Step by step. Lopez, haujasikia mimi ndo nimepanga hata trip yake ya kwenda nani Taki. Baba Misamba. Lakini ni mwingine, ni mwingine yupi? Wewe unajua nazungumzia hata yupi. Lazima ufuatilie mambo ni step by step. Eti chupi ya marehemu. Mtaniua. Mtaniua leo. Mambo ni mazito. Tunaenda na mtaratara. Mnataka twende chai kweli? Mnataka twende chai? Mudi yangu iko chini. Mnataka twende chai? Mcheze na live goal basi. Niingie kama nivyo, niingie chai. Niingie chai full full mzuka. Unajua nimekuja nimechelewa afu na hiyo taarifa mbaya ambayo nimeisikia huko. Nyege zimeniisha. Ooh, my darling, thank you. Thank you so much sweetheart. Thank you. Aki, si nilikukumbuka sana pia ulipotea. What happened? Kama umerudi nikurudishe kwenye cheo chako, kiti cha mbele. Ni kitambo sana. Ni kitambo sana sijakusikia. Shukri, it's been a while. We ni mmoja wa watu ambao nimeanza nao TikTok tukiwa pamoja. So mkipotea kama hivyo huwa mimi nashtuka, najiuliza uzuri huwa natafutaga watu wangu yani. Na watafutaga na kuwajulia hali. Bas kama upo mtaratara, thank you, very important. Mambo ni mazito majirani. Muniingize kwenye hiyo mudi ya chai twende nalo. Tap tap the screen sasa. Tap tap the screen and share the live. Naenda vita sasa. Si mnataka chai, ngoja niwape drama. Nataka kuwapa drama. Mutapuru, si mnataka drama? Nipandisheni akaunti yangu nyingine kama iko hapo. Ngoja niingie hapo.
Ni akaunti yangu nyingine kama kumanyo kufunga sauti. Yule mtu kumbe alikuwa ananitazama. Nipandisheni akaunti guys. Ngoja kwanza nilipost na mripost. Niliposti kwanza live yangu. Kuliposti ni wapi? Ni hapa. Unajua ni kwa mahosti wote wanatakiwa wafanye hivi, hawajuagi. Hawajui maana ya kuliposti live. Habari zenu, habari zenu, habari zenu mabibi na mabwana popote mlipo duniani. Habari za kushinda. Kunaendaje? Mnaendeleaje? Mambo ni mengi ya kuzungumzia, masando machache. Sasa basi, itabidi sasa ni disconnect huku nipandishe. Nikupandishe wea. Mnapoanguka kwanza mnatoka wapi? Yani nani amefunga live? Kuna mtu amefunga live. Kwani Geoffrey hayuko live? Ni Geoffrey. Oh. So inabidi ni disconnect hii na hii laptop hii hapa. Ngoja niizime. Nimesahau. Majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache. Mambo ni mengi. Tap tap the screen guys. Hakikisha unagusa hapa. Angalia. Thank you for reminding me. Kizungu hicho. Ingia hapa kwa profile yangu hapa. Majirani, kama hujafanya hivyo fanya hivyo haraka sana. Click on my profile, utakuta neno linaandikwa live event. Uta click hilo neno live event. Chini itakuonyesha register. Tumeelewana? Nisaidie hiyo kazi haraka sana. Hakikisha una register kwenye game yangu tafadhali, kwenye birthdays. Ni game na ni birthday at the same time. Thank you, very important. Muregister majirani wote ni wakute huko. Nafanya ukaguzi kuwachungulia huko. Click hapa juu hapa. Click on my profile. Utakuta neno live event hapo kwa bio. Click then register. Nilishasahau. Mungu akubariki ambao umenikumbusha. Naongelea na wale ambao hawajaregister na ambao hamjanifollow. Ni hapo juu guys, ni hapo juu. Ngoja niangalie mko wangapi before niendelee na haya mambo. Hiyo ni ya msingi, hiyo ni muhimu zaidi guys. It's too much. Huyu mzee hajafungwa huyo. Hebu nitokee kwa uso. Jirani, hakikisha unanisaidia hiyo kitu haraka sana. It's too much information. Jana niliacha tuko watu 500 kwa sababu tulianza jana. Huyu hapa. Aha, naingia. Thank you Abujubuju, thank you my darling. Thank you sweetheart, thank you. Mungu akubariki na akuzidishie ulipotoa. Yaani Mungu akupe baraka tele katika maisha yako ya duniani na kesho akhera. Haya, live event nimeingia, alafu naingia wapi? Abujubuju, thank you. Thank you so much. Mumeingia, twende nalo guys, twende nalo, twende nalo. 200 people wameshaingia. Wameongezeka watu 200 sasa hivi. Let's do it guys, let's do it. We can do it guys, we can do it. No, before ya chai, ngoja kwanza kuchangamke kwanza. Lazima niwakumbushe. Twende nalo guys, tuko watu 712 huko tayari. Jana tulilala tukiwa watu 500. Sina maana hivi nilivyozungumza 200 people wameingia. And twende nalo guys, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Register guys, register. Ingia hapa kwa profile. Linaitwaje? Live event. Kwenye live event una register. Ni bure kabisa, bure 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 kabisa. Live event register. Profile picture, live event register. Bure kabisa yani. Ngoja niangalie tena. Nawapenda. Mna majirani nawapenda sana. Unaona tumefika 800. Tumefika 800. Twende nalo guys. Pia waweke baji. No, baji nilishasema sana, walioweka ni hao hao. Ambao hawajaweka pia guys, Mtu anaweza sitaki kuongea sana. Aliyeweka badge na mshukuru zaidi na zaidi yani. It really means a lot. Guys, mregister, register. Tushafika tu 800 people already huko. Tulishafika huko haraka sana. Ukitaka kuweka badge una screenshot ni hapa pembeni hapa. Au unaingia kwenye akaunti yangu una screenshot, una crop vizuri, unaweka profile picture. Yes sir, you supposed to call me. Nimeona ile kitu but ulitakiwa unipigie. Mimi sishiki simu, siangalie message. I'm so sorry for that. Umesikia ndugu? I'm sorry for that my brother. Unajua kabisa mimi ukinipigia simu napatikana, lakini message inachelewa sana. I'm so sorry. Nimeona too late. Imagine ndo nimeona leo sasa. Ndo ujue namna akili yangu imeraruka yani. Guys, tap tap the screen. Tapuru, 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 tapuru. Tapuru guys, tapuru, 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 tapuru. Register guys, register, register, register. Swiri tena, swiri hai, swiri tena. Huyu mwanamke anaitwa Swiri. Swiri ndo sweetie. Kwa hiyo hapo anajifanya mzungu by force. Eti swiri. Si mko na maneno huku nje. Kusema sweetie haujui mpaka swiri. Unaniswiringa unanipeleka wapi? Guys, register, register. Naona hapa, naona. Nawaona guys, nawaona wote ambao mna register. Hem, twende nalo kidogo kidogo before nianze kilichotuleta. Lazima niwakumbushe kitu ni muhimu zaidi. Eti swiri. Tuko wangapi already? Ngoja niangalie. Tumeshafika. Twende nalo, twende nalo, twende nalo guys. Tumefika 900. Tumefika 900 guys. Tumefika 900 already. Mashallah, mashallah, mashallah. Bado tuko 900, tuko watu 900 already. Hatujafika 1K bado. Kwani nyinyi mnaona? Hiyo si mimi ndo natakia kuona peke yangu. Si mimi natakia kuona peke yangu hiyo issue au pia nyinyi mnaona? Ingia hapa kwa profile picha yangu hapa. Ingia kwa profile picha yangu utaona live event then register. Ni only ni mimi, nafikiri ni mimi peke yangu. Mimi ndo nawaona. Haki ya Mungu ya mnaonesha maajabu. Haijawahi tokea. Haki ya Mungu haijawahi tokea watu kuregister. Ooh, my buju buju. Thank you my darling. Thank you so much. Jazakallahu khair. Shukrani sana guys. Shukrani sana, shukrani. Mkumbuke jana guys, tangu hii badge yangu ilivyotoka, remember nilisahau kabisa kumbe kama kuna mambo ya register kwa sababu hii birthday inanipa pressure. Jana ni juzi Msamaria mwema kanambia BOSSKHAN, mbona hatuna sehemu ya kuregister? Nikashika kichwa namna hii, nikasema mtume tumekwisha. Nikakimbia haraka haraka ndo nimetengeneza. Wakaingia watu 300. Sasa ina maana leo mumeingia watu 1000, niliachana 300. So mpaka sasa tuko watu 900. Ina maana watu mia ngapi wameregister? Watu 600 people. Hiyo unajua inasaidia kitu gani? Ooh, thank you Buju Buju. Twende nalo guys, twende nalo. Twende nalo guys, twende nalo. Hiyo inasaidia kitu gani unajua? Inasaidia kupata notification pale ambapo mimi napoingia live siku ya event hiyo. Yeah, mwisho wa siku inaongeza improvement kwa kizungu improvement. Improvement. Hiyo. Tuko 900 and watu 902. 902 guys. Twende nalo, twende nalo, twende nalo. Kampeni, unaona kampeni hivyo kampeni imewaka vizuri. Wewe unaandika hesabu, wewe unaona? Kwani nyinyi mnaona au mimi ndo naona? Kwani nyinyi mnaona au ni mimi ndo natakiwa kuona peke yangu? Mbona siwaelewi? Mna viherehere nyinyi. Ooh, thank you Abuju Buju my God. Thank you so much.
Mungu awabariki, Mungu akubariki. Umenipa samaki. Bado kunipeleka Dubai ghafla. Nipelekeni Dubai majirani, ghafla binvu. Shukrani sana. Kwani nyinyi mnaona au ni mimi ndo natakiwa kuona? Mbona mnani, yani hawa watu kila kitu wanajua, kuona wanaona wao na kila kitu mnaona nyinyi. Hiyo kitu inatakiwa kuwa ni siri. Hiyo kitu ni siri bwana, msinipime bangi. Hiyo kitu ni siri bwana. Au mimi ndo sioni? Tunaona. Na mbona TikTok wanakuambia eti ni privacy? Guys, ni hapa juu hapa. Haki wanaona kweli. Na mimi ninajidai najua hamuoni, kumbe mnaona. Hii si ni aibu ya mwaka. Hii ni aibu. Pati mumefanya vizuri mashallah, haki ya Mungu mmefanya vizuri. Ndani ya dakika hata hatujamaliza, mimi nimestopisha mbali ya mambo yote, mmeregister, mko wengi sana huko. Haki mnaona kweli. Mnaona. Basi tufike 1000, basi tufike nani 1K huko. Tufike 1K tuanze kilichotuleta, tunywe chai. Ni nini? Inawezekana. Mimi nilijua hamuoni. Nilijua hamuoni nikajua ni siri, kumbe hakuna siri duniani. Yawa, yawa. Nikajua ni siri duniani, kumbe Mungu naye ni nani? Anakuambia hiyo siri pelekea watu wa kwenu. There is no siri here. Siri mpelekee siri wa iPhone. Habari zenu, habari zenu ndugu jamaa na marafiki. I got you. Huyu naye amenitumia. Ooh, thank you my darling. Thank you so much. Mungu akubariki akuzidishie. Apruka cha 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 cha. Apruka cha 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 cha. Thank you so much guys. Mungu akubariki. Habari za kushinda mabibi na mabwana popote mlipo. Kwa majina naitwa Sinivai nani sasa? Unajua hii inahitaji we. Nisipotumia mic ni vile hamtaki. Nisipotumia mic natumia sauti kubwa zaidi. Nitakuwa nachomea, nitakuwa naitumia nachomoa nachomeka, nachomoa nachomeka, si ndio? Ngoja niweke kidogo. Sitaki kutumia sauti yangu sana na mimi na mic inaumiza. Bismillah. Lizan ni 28 sio 27. Hamujui kusoma, si imeandikwa hapo juu hapo. Ndio maana mmeitwa Lizan. Kidogo itwe Lizan. Si hapa tarehe imeandikwa hapo. Wewe umerogwa. No wonder shuleni kunatoka wa mwisho wewe. Hiyo shule kunatoka wa mwisho. Kwani mnanisikia? Eh? Halo? Hapo? Hapo je? Hapo? Hapo sawa? Hapo? Majirani, mic test, mic test, chai chai, tea, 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 tea time, tea time, hapo. Punguza kidogo, hapo. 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 Aha. Mash. Aha. Eh? Hapo. Sasa. Sasa muziki nitapiga wa nje. Tuna maana hapa muziki wa nje mtakuwa mnausikia. Ngoja kwanza before tuanze mniambie kuna echo, najua mimi ndo nimeweka. Before tuanze huko mnaniambia kwamba muziki mnausikia huu wa nje. Sio kutumia wa huku.
Mnasikia kitu? Kuna kitu mnasikia? Mnasikia? Hakuna ngoma. I'm sorry, I'm sorry guys, I'm sorry, I'm sorry. Unajua hapa kuna vyuma vingi, kuna laptop, kuna mashini gani hapa, kuna Bombay, kuna Subaru. Yaani hapa mambo ni mengi, na usisahau kuna bakuli la pilau. Kiujumla ni full package. Ngoja hata mniambie kwamba hamnisikii. Sauti yangu mnasikia, lakini nataka kujua kwenye sauti ya nje kama mnasikia hii kitu ambayo nataka kuplay hapa. Kutumia hii, so hii sauti kwa mnaisikia huku it's okay then. Hii itatolea kwa nje. Asanteni sana majirani. Hapo sawa. Habari za kushinda, habari za tangu jana, mabibi na mabwana. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, sukari ya warembo, mtetezi wa wanyonge. Aidha unapenda zaidi kunita Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Mahiare, Mr. Kamau, zaidi na zaidi ongeza Kipruto. Ongeza zaidi, naitwa Onsare. Makofi kwangu tafadhali. Mungu asante sana kwa uzima, asante kwa siku ya leo. Mambo ni mengi, masaa ndio hayo yanaendelea. Majirani, baada ya birthday ya mwanamke mmoja aitwaye Jennifer, majirani tulifunga safari na kukimbilia moja kwa moja kwenda kumsupport. Wengine wetu tulienda huku tumeficha akaunti zetu tukabadilisha majina kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, lakini tuliojionea mambo yalimestaajabisha. Mwanamke huyo aingia katika ukumbi wa birthday amevaa kama mwanahabari ambaye asiyetambulika na vyombo vya serikali. Ajitokeza huku miguu ni Coca-Cola, huku juu ni orange. Yasemekana kwamba na gauni au kanzu aliyokuwa amevaa ni kanzu ambao marehemu kwa upande wa pili huwa wanavaa nguo nyeupe. Majirani, kiupande wa uso alikuwa amependeza, sura yake ilivutia, lakini akicheka na akizungumza hapo hapo ndipo utakapofenda. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Aidha ni majirani, bila kuchelewesha muda, mwanamke mwingine aitwaye Sandra aka mwanamke bomba aingilia kati na kuclaim kwamba yeye na mpenzi wake wa zamani Bantu au Bantu na mwenzie walikuwa na mahusiano ya kimapenzi ya ndani. Tukajiuliza hao, lakini jicho letu la kumanina linatuonyesha Sandra alikuwa ameyumbayumba kidogo. Majirani wanajiuliza alikuwa amekunywa pombe au la, kwa sababu siku za nyuma ilionekana Sandra ametoka rehab, but this time around aliporudi ni kama aliongeza kupiga kamnyweso kwa umbali. Kuna kitu hakiko sawa. Majirani tuweze kumsikiliza akipata mtongozano.
But hata wewe kwenda kunidinya, I saw it. Ati Sandra unalala wapi? Awambia room ya chini. Uko sure uko safe? Ah, room ya chini si niko safe, tuko nyumba. My chumba, chumba ambia siku tulikuwa obile, obile. Mbona una shy? And I know my ex is watching. I'm sorry, but nilikuwa nataka kudinya rafiki yako because ningefanya. But I like the way you protected. In fact, Mimi, you took care of my bag, my phones. My uncle was there. Mpaka uncle yangu ananiambia nitakudinya ude. Uncle yangu nilimwambia ude mtamdinya. But the problem is tulikuwa wengi. And then nilikuwa na date best yako hiyo time. Baby girl, I wanted to dinya you, but it's okay. Right now we are just sisters. Unanitaka baby, lakini hujui ukiniita baby, mimi nilikuwa nachukulia baby nyingine. Kumbe unaniita baby ya urafiki. Basi mimi wewe ukiniita baby nilikuwa nasikia manyege.
Ex wangu, I'm sorry, but that is the truth. Sasa I know you're watching me, but sasa tushaachana. I don't care anymore. Chumba, mimi si mrembo. Okay, mimi ni mbovu.
No, you're so pretty, Sandra. You're so pretty.
Ushaidinyana na mtu like sister love. Hiyo tunadinyana, but urafiki lazima iendelee.
Hey, Sandra.
Chumba, I was, because venye unakaa, you know you're not feminine, you're masculine. And me, I love studs ambao wako masculine, you know? And nilikuwa nisha imagine venye ungeni hold, you know, venye ungeni dinya. So I was like, nilikuwa nishafikiria mbele. Me, I love a stud ambaye ako masculine, and you're very masculine, and I love your height, and you're so pretty. You know, wewe akiingiza mbili hivi na mwaga mpaka next year. You know, I was like, I was happy mpaka unakumbuka tulivyorudi nikakuuliza utalala down floor ama upstairs, ukaniambia si upstairs. Oh gosh. It's normal. Kama unapenda mtu mwambie. Mimi nilikuwa nikudinye, but now we are just sisters. It's okay. But hiyo time ningekudinya, but it's okay. But kama you said yule rafiki yako, Chumba, I could come to your room na ungenifukuza. Mark my word. Yes.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, pale ambapo Sandra aingilia kati na kudai kwamba mbali ya kuwa na mpenzi wake, lakini kadri anapomtazama huyo msichana anatamani kumwingiza mwiko wa ugali wa wafungwa. Kila anapomtazama nyege zinamzidi, anakuwa kama mfungwa wa mapenzi. Majirani popote mlipo, muweze kumwombea mwanamke bomba, nyege ziweze kupungua, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Aidha, ni majirani popote mlipo, mwanamke mmoja aitwa Elizi wa Collins ambaye alifahamika kwa video zake mbalimbali kwa kipochi manyua chenye blue band, amua kuingilia kati na kutoboa siri za kile ambacho kinaendelea. Majirani, inasemekana kwamba mtoto ambaye anaonekana kwenye live videos za Collins sio mtoto wa Collins, ni mtoto ambaye analelewa na mwanamke aitwaye The Best TV. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Collins yuko na mtoto na Lizzy hayupo. Majirani, inasemekana wawili hawa waachana rasmi kwa sababu ya mambo mengi. Lizzy baada ya kugundua kwamba mpenzi wake Collins aka Kichwa Basi, Kichwa Watermelon, anadeti eti maajuza, aliamua kusema siwezi kuonja sukari na chumvi, mimi bado. Hapo hapo mwanamke huyo adunga msumari wa meno na kumwambia Collins, haiwezekani ikawa mimi ndiye niliyefanya makosa, nilinyonga bila kupenda, lakini mwisho wa siku ukaplay victim mbele za watu na kudai kwamba umeharibiwa jina na kudai kwamba unakaribia kujiua. Sasa basi tuachane kwa amani, kila mtu a move on.
Mwache kupretend, yani msumari wa meno.
To know if we can turudiana ama tuwezi. Tukishinda kurudiana, watu wa move on. Sasa tutashinda kila saa, huu mtu alisema, mtu alisema, si poa. Watu wa move on na maisha zao kama wameshinda ku talk things through. Bado nampenda.
Hayo ndiyo yalikuwa maongezi ya mwanamke huyo akirusha mistari na akisema namna kunavyoenda. Majirani, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Naomba DJ Wotowoto niletee Alikiba kidogo tuweze kwenda nalo. Alikiba. DJ Wotowoto. Mwanamke mmoja aitwaye Nyakwar Janeko aka Mashavu kilo 10 amua kuingilia kati na kuanza kumwita mwanaye Apondi na kumwambia kwamba kila kitu unachohitaji kwenye maisha yako unatakiwa unieleze mimi. Wachana watu wa mitandaoni ambao tayari wana namba yako, kwa sababu hakuna kitu watakusaidia. Mwisho wa siku watakuja kukudhalilisha kupitia jina langu. Mtoto wangu, sikiliza maneno nikwambiao kila kukicha. Nyakwar Janeko, maiki kwako tafadhali, madam miau miau. Lakini jana ulivaa vipi? Mbona sikukuelewa? Sikukuelewa jana. Unavyopendezaka sikuona umependeza the way inavyotakikana. Anyway, tutaongea baadaye. Chukua mic.
Wow, kama ni wanaume wakubwa, don't go outside.
Watu wadogo.
Mwanaume mwenye anatoa base usikaribie. Na ndio kwa maana nilikubeba kama mzigo nikakupeleka usago. Afadhali Bravi nabaki Nairobi, lakini wewe nitembea na wewe kama kibeti. Pondi napitia magumu ndio uende shule. Nataka ukuwe daktari uchenge maisha yangu. So hata kama naenda wapi, wewe ni kibeti yangu. Sitaki ujinga. Afadhali Bravi nabaki nitembee na wewe. Hapo nataka unihamishe kwa hii nyumba. Sana. I thank God unakuanga number 1 kwa shule all the time.
Nataka kunibaia.
Ulikuwa number 1 sikukubaia.
Hakuna kunibaia. Kunikataa.
Ulikuwa unataka nini mama? Unajua ulikuwa number 1 by the
Mimi nataka manguo, nataka kunibaia manguo. Manguo navaa.
way. Sasa unataka tumbo cut.
Mimi sitaki tumbo kati, ni machozi.
Si ulikuwa umenionyesha tumbo cut.
Sikuonyesha tumbo.
So unataka trouser. I will buy for you baby. I will buy for you mama. Nilikuwa tuna mambo ndogo ndogo nikaenda usago. Nitakubaia. Next time unakuwa namba. Uta maintain. Unajua we ni candidate. Uta maintain number 1. Uta maintain hiyo marks. Punde anapata 100 over 100. My baby is genius. Genius. Thank you so much baby. Leta number 1. Nitakubuyia trouser. Sawa. This house is a vibe. Hii nyumba nikipata mwanaume ndani, hakuna kukua vibe tena. Nitakuwa napiga kichwa ya mwanaume na hii jaga. Wewe Buddha. Unajua nilikuwa nalisha watoto with or without you. Nitakuwa nalema mwanaume ngumi, mtu amekuja mbaya. Imagine Nyakwar and Geoffrey in one room.
Mambo ni mengi, masaa ni machache kwa mtandao. Ukifa na stresi umejitakia mwenyewe. Majirani, majirani, mambo ni kama hayo unayosikia. Mwanamke huyo aitwaye Nyakwar Janeko apiga mayowe na kudai kwamba mtoto wake anapata 100%, manake 100 by 100 darasani, na kudai kwamba hataki mambo ya tumbo kati ndani ya nyumba yake. Tupate burudani kidogo kidogo kutoka kwa Madam Geoffrey aka Baba Misamba kutoka Germany. Kadama, chukua mic.
Sai jirani akinigonga mlango siwezi stuka. Hata polisi wakuja sai sina msangao. Hata barua ikikuja sina msangao. Haki Yesu, asante. Sai sina msango yoyote. Nilikuwanga na msanga na sanga vitu. Sai ile sikuwa nayo. Sai ni Mungu, roho ngumu ya kwenda mbinguni. Mimi ndio nitapakua chakula ya mbinguni, watu wakikula wakiingia kwa watu waliofanikiwa. Katika jina la Yesu Kristo, bariki magifta wangu, bariki timu Tapas, bariki.
Bariki kila mtu, bariki majirani wangu siku hizi wanisauti because sasa nimekuwa celebrity. Saa hii hata Ruto anaweza nipigia simu. Asante Yesu. Magavana wote wa Kenya munipigie simu, nitareceive. Bora umeniambia ni gavana wa wapi. Mimi ni celebrity, so mnaweza chukua namba yangu 07 20 40 44 93. Geoffrey, ukimcall WhatsApp nijue ni gavana wangapi wa wapi, unaweza ni support. 2027 nawatakia viti ili muweze na mimi kuniingiza kwa serikali kama celebrity. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Hapo hapo mwanaume huyo aitwaye Geoffrey aka Baba Misamba, ukipenda sana mwite Kadama kutoka Germany, amua kuingilia kati na kudai kwamba majirani siku hizi hawampigii kelele baada ya kununua vitu vya ndani, eko ikapungua, na anadai kwamba baada ya hapo hahitaji marafiki karibu yake, anahitaji mtu kama Ruto, wakina Sakaja na ma MP wote ambao watachaguliwa 2027. Na hapo hapo ametaja namba kwa ulazima ili waliopo karibu waweze kuchukua namba yake wampelekee Ruto aka Kipruto aweze kumsajili katika watu ambao watachaguliwa kwenye viti maalum huku nchini Kenya 2027. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ukistaajabu makende ya Rafumuli utayaona mazishi ya Peter Kioi Baba Runa. Aidha, mambo ni mengi pale ambapo mwanamke huyo aitwaye Nyakwar Janeko afunga safari moja kwa moja na kuingia kwa Obinna na kueleza namna wanapitia magumu na kueleza namna wanahitaji pesa za wanaume ili kukidhi mahitaji yao na wahitaji pesa zao ndo zitumike kuwalisha wanaume. Nyakwar Janeko, tomboka kidogo, tomboka.
Mtu anakuachia 100 na anataka watoto wa kufanana. Obinna unaniwachia 100 na jioni ukikuja unapata nimepiga kuku full. Hii kuku full wewe ndio unakamata ugali hata huwezi jua huyu bibi afanyi kazi na hii kuku ametoa wapi? Can you ask yourself, si nimecheat? Si nimecheat? Why can you leave me with 100 shillings and when you come in the evening you are eating the full chicken and you don't ask me where I get that money? Haujui uko na mke mwenzako? Siku hizi wanawake wanaleta wake mwenzako, kwani ni kesho? Uniwachie 100 hapo, alafu nataka watoto wa kufanana. Baba wanafaa kuprovide kwa watoto wao na mabibi zao. Bibi hata kuvaa nguo is a problem. Na mkae mkijua hizi pesa mnatuachianga za chakula hizi kidogo kidogo, ndio inanunua sahani kwa nyumba, inanunua beseni kwa nyumba, inanunua bed sheet kwa nyumba. Hizi pesa mnatupimia ya chakula hizi mbili mbili hizi ndio inafanya hao watoto wanakuwa smart. Wewe Obinna, hautakuja kwa hiyo nyumba ulete wageni na hujui mahali sahani zinatoka. Unajua hiyo pesa yako kidogo ya chama inanunua hizo vyombo. Na pesa unanipimia tu kilengo kilengo ya chakula peke yake. I want to make my family better life. Hii kidogo yenye unaniwachia. Hii kidogo, hakuna pesa inakuanga na value kama ya mwanaume. Let me tell you this for free. Hata ukuwe uwe ni mwanamke na uko na pesa mingi aje, utatamani siku moja ya mwanaume. Obinna, pesa yako iko na value kuliko hata yangu. Hiyo yako ukinipea najipanga na upoa sana. Yes.
Okay.
So sometimes watu na respect pia because pesa ya mwanaume iko na value ya juu.
Okay.
Kabisa.
Na performance?
Performance naye sometimes, lakini wanaume naye upande wa, but siku hizi wanaume wamekuwa weak sana.
Oh. Umemeet a weak ones?
Sasa kupata hata mwanaume anaweza kukupiga hata rounds tatu, sijui ni shida hii ya mtu ya chakula. Ni ngumu. Ni ngumu sana, lakini hapo, lakini alafu tena Obinna, si kwa ubaya. Mbona wanaume ukishaolewa kwa ndoa, zile vitu ulikuwa unafanya ukiwa msichana wa kufanya, vile alikuwa na kulamba masikio wana drop, vile alikuwa anatumia kila kitu kwa mwili yako ana drop. Bora tu umezaa mtoto amewacha hata ile kaka naona ngano na wewe yote. Odhi gi girlfriend moko mok nyaka dakonye gik mane timo si ufanye tu demu yako girlfriend yako mwenye uzaa na wewe watoto. Mbona ama ni kukosa kuoga yawa. Wanawake pia Ukiingia kwa ndoa kuoga saa hii inakuwa shida. Ukiolewa wewe ni mrembo. Ukizaa watoto wawili umechapa mpaka matiti inafika kwa magoti. Sasa pia saa hii sisi tunaumia. Ile mapenzi mlikuwa mnatupatia kama tunaingia kwa ndoa, hiyo mapenzi saa hii hakuna. Bibi yako anakunukia tu kitunguu. Ukiingia kwa nyumba una weekend, bibi anakunukia tu kitunguu. Mwanaume anakudanganya every weekend anaenda nyumbani. Lodging, ile sabuni ya lodging unaona tu baba amelala lodging. Sasa amekubebea omena na maragu ametoa hapa Gikomba vile alikuwa vile. Sasa hii tuko na akili bwana. Lakini hata kuchukua hata bibi yako kupeleka hata bouncing castle is a problem. Wanatudanganya vile hao walienda ushago, hey baby, today I'm not na saa ile anakupigia yako kwa jamu. Jamu yake inafanya hivi. Gari gani uko nayo kwa jamu na inafanya Obi na we are very smart nowadays. Hakuna jamu. Jamu iko pale kumenyamaza na inayumba yumba.
Okay guys.
Huyo akitoa madini. Majirani, jicho letu la kumanina linatuonyesha mbali na ufedhuli na mambo mengine ya mtandao, mwanamke huyo aitwaye Nyakwar Janeko ana akili timamu. Ni wanawake ambao watapiga makelele lakini wanajua wanafanya kitu gani, na una uwezo wa kumsikiliza ukajua mambo mengi zaidi na zaidi ambayo yamejificha. Naomba kumpa salamu zangu Madam Nina Sitopu. Mimi kama jirani kipenzi cha watu natuma salamu zangu kwako na kusema keep it up. Hicho ni kizungu. Keep going. Hicho chote ni kizungu. We love you abujubuju, makofi kwako tukiendaga. Cheese. Aidha, majirani, mambo mengi yanazidi kutapakaa kwa mtandao, watu wengi wakijiuliza ni mambo gani ambayo yanaendelea, mambo ambayo yamestaajabisha dunia, pale ambapo kaka wa Ntazola aingia mtandaoni na kuanza kuchafua familia nzima. Majirani, Ntazola ajitokeza na ndugu zake wote na kupiga makelele na kuimba mayowe, ai ai, kilio chake kimesikika akipiga makelele, tukimuuliza what is going on, akidai kwamba Bosskhan, ujue kipenzi cha watu, Mungu amenibariki kila kitu kwenye maisha, lakini haiwezekani ndugu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja anatukosesha usingizi huku anatutia aibu. Baba lao kipenzi cha watu, ingilia kati, hata we pia unaona kwamba tunapitia magumu. Hapo majirani, Ntazola alikuwa na mengi ya kuzungumza na mambo mengi yalikuwa kama haya ambayo yanaendelea. Woto woto walete ili tujue tunaanzia wapi.
No, ulipiga madhe ama ukumpiga? Ulipiga mama yako ama ukumpiga?
Kupiga mam, siwezi piga mam.
Sasa Ntazola alituambia ulimpiga na amerudia mara 20 mpaka anasema anakutafuta ukue ushikwe.
Siwezi piga
Hapo hapo kijana huyo baada ya kumchafua Ntazola na familia nzima, Ntazola inasemekana kwamba aliwahi kumchukua kijana na kuuza gari yake ambayo amepewa na boyfriend wake. Saa 8:02 usiku akafukuzwa na boyfriend, akamwambia haiwezekani, zawadi ya gari ambayo nimekununulia ukaiuza ili mradi upeleke brother yako wapi? Rehab. Majirani, Ntazola na kueleza kwamba alipitia mazito, alipitia magumu, hakulala na nyege zilikuwa kwa wingi, kwa sababu boyfriend anapokuacha na nyege na ndugu yako, unaelewa mambo, if you know you know. Mambo yalikuwa ni mengi, mambo yalikuwa ni mazito, na akatueleza kwamba huyu kaka yake aliwahi kumpiga mama yake ngumi 4. Pa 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 pa. Yaani kiujumla tunaiuliza, inawezekana huyu baba alikuwa ni muuaji au ni kitu gani? Haiwezekani mtoto akampiga mama yake vipigo vya namna hii, vipigo vya kutumaliza, vipigo vya kung'oa meno. Prince Mwiti anao taarifa zaidi.
mam. Si mimi nilitoka home tu. Mam ndio unaona mam alikuwa mam yake.
Hata alikuwa maji
Ah, mam na sister yake, mam mari, mamangu
ya anti yako, ehe.
na aunti yangu. Sawa Walikuwa wananichapia kwa shosh juu nilikuwa nimeenda kuexplain, hata shosh anajua hii story yote juu nilikuwa nimeenda kuexplain ya shosh venye wananifanya home.
Ya. Ehe.
Kama alikuwa ameenda huko
Yeah.
kuambia shosh msiende huko tena, unaona, na home alikuwa ameshanikuja, unaona.
Eh.
Sasa mimi kutoka huko kwa shosh kwenda home.
Yeah.
Baada ya hapo kijana huyo aonekana ni kama amelewa, akili yake haifanyi kazi. Ndipo tukasema haiwezekani, lazima twende kimbikimbi tusikie Ntazola akizungumza na huyu mwanaume ambaye anaishi na ndugu yake. Ntazola alizungumza maneno mengi na kumwambia kijana, tunaomba tukutumie pesa uweze kumkatia tiketi huyu ndugu yetu aende safari moja kwa moja akaombe mama yake msamaha. Kipigo alichompiga kama mbwa kuingia msikitini haiwezekani. Tutakutana Krismasi huko tuweze kuyamaliza. Sitaki kuzungumza na yeye. Ntazola, chukua mic.
Bro wako tangu tumpate, eh?
Eh, eh,
Sisi hatutumiangi miadarati.
eh,
Na huyu jamaa amekaa hapa kwangu hii bed sitter amekaa hapa na hakuna miadarati ametumia hata ngapi.
eh. Mm. Hata moja.
Jana Sky akanipigia, Sky sister yako.
Eh.
Nikaambia Sky, mimi bro wako ako kwangu. Hiyo matime tulikuwa na Vindi.
Mhm.
Nikaambia bro wako ako kwangu, but tunataka kama nyinyi mnaweza mchukua.
Mhm.
Mimi ni comrade by the way. Mimi Ntanzola, mimi mzazi
Najua. I know you are a small boy. You're like 22 ama sijui 23.
let me tell you, mimi mzazi wangu, hakuna mzazi wangu mwenye anatumianga do.
Mm.
Kama ni content napiganga, akiniongezea rent ndio nalipa rent. Kama hajapata, mimi najilipia rent.
I know.
Unaona? Eh.
I know.
Sasa mimi anything bad yenye niko nayo na nyinyi hakuna. The only thing yenye nilido, which I'm sorry, I did a video Nairobi Juice.
Hakuna. Najua.
Mimi sikujua video itaenda, ndio maana nilipost kwa hii backup. This is my backup by the way. Mimi main account yangu iko na followers.
Mm.
Unaona?
Aya. Kapedo. Unaona huyu bradhangu
Eh.
atakudanganya hapo, atakufinesse hapo. Amekwambia tumempeleka rehab mara ngapi?
Aliniambia unaona jana story zako, eh?
Mm, mm,
I have two phones. I was live, eh?
mm,
Na namuuliza bro, ulifanya by the tangu akuje hapa, eh?
mm.
Nimeulizanga bro wako, bro, ulifanya nini ndio hao watu wakufukuze mtaa?
Hawakumfukuza, mwambia alitoroka, alikuwa anatafuta kushikwa juu alikuwa amechapa mama.
Sasa mimi nilimuuliza hivyo akatupeleka peleka hivyo. Unajua the same story anakwambia saa hii si story anakwambia the next minute. Nikaambia nikasema huyu jamaa kuna kitu ana
Kapedo, nataka ufanye hivi. Huwezi kaa na huyo kijana kwa nyumba yako, ni kijana mdogo, you're like my little brother, you're so young. Huwezi kaa hapo na huyo kijana. Mwambie nimesema atafute M-Pesa, nimtumie pesa. Si unaona huyo Sky ulikuwa unaongea naye, utamwambia nataka nimtumie pesa atoke hapo arudi home. Anajua Kenya alidu home, na huku Nairobi hawezi ishi juu huwa anashikwa kila saa juu ya hizo vitu zake. So nafaka ataka kwenda home, nataka nimpate huko Christmas, tuende tuongee naye. Na wewe utaniambia, utaambia tu Sky Kenya amesema, juu mimi sitaki kumuongelesha. Mimi ameni drain. Kapedo, unaona mimi ameni drain, sitaweza kuongea na yeye.
Unaona? Eh?
Unaona venye wewe ni msafi, nywele yako ni safi, t-shirt zako ni safi.
Unaona Ntanzola. Mimi unaona sasa comment section kitu anasema. Mimi sitaki pesa ya mtu. By the way, mimi guys, chai nakunywa chai na kangumu.
Hapana, hapana.
Chai nakunywa chai na kangumu na mimi I'm proud of what I am.
Na uendi kufanya miadarati. Unaona kijana mdogo umekaa kwa nyumba, we ni msafi, unachapa content yako, unajua kwenu shida ziko huko, but huyo kijana wetu tu mwenye ako hapo, nataka umtoe kwa hiyo nyumba arudi ushago. Nataka kuenda ushago next week, tunaenda kupatana na yeye huko.
Vindi alisharudi, Vindi ashamchukua. So niliambia Sky aje Sky, eh?
Eh.
We were to pin location for you guys. Wewe Ntanzola na Sky, eh? Mlikuwa mkam, eh?
Nikikuja nitamshika, alichapa mama yangu.
Ndio asijue, juu akijua atatoroka. So what you people should do, eh?
Nataka aende jela. Alichapa mama yangu.
Mkam Tukuwapinie location mkuje mchukue.
Siwezi kuja. Huyo ni kijana mkubwa sana, sina doo za kukuja huko. Alichapa mama yangu, nataka kumshika huko home na polisi. Huko ndio kuna nini
Akosuaje akituma fare atafika.
Huyo jamaa ataenda.
nini huko.
Hata enda wamkujie.
Hataenda.
Wakimkuja ni mapolisi watamteremsha huko. Saa hii nimekuwa ngumu na yeye.
Sasa watu wanasema mimi sitaki do wadau. Mimi niko vizuri vile niko.
Kapedo, let me go. I'll talk to you through Sky, okay? And thank you so much.
Ni sawa, haina mambo.
And don't do whatever my brother is doing. You see the way he's ruined his life. Don't. You're still a very young boy. And you look good.
Hakuna hapa kwangu, hakuna mimi I don't do miadarati.
Don't.
Tangu akuje hapa amekuwa amekaa tu hivyo. Hakuna mtu anything yenye anafanya ya miadarati.
Take
Baada ya hapo mambo yalikuwa ni mengi, Ntazola akituelekeza namna mambo ni mazito kwake na anasikia hasira baada ya kaka yake au ndugu yake kumpiga vibao vinne mama yake na kuzirai. Inasemekana mama yake Ntazola alipigwa ngumi nne ghafla, akaomba maji ya kunywa huku akizirai, akijiuliza wengine wanazaa, mimi nimeokota. Akapitia magumu, ndipo kijana huyo akimbilia mpaka Nairobi, na baada ya kufika Nairobi na kuanza kumsumbua dada yake. Kikao cha familia kikikaliwa, Bantu akikaliwa huko na Ntazola na mwingine hapo akieleza zaidi kwa namna kulivyoenda. Chukueni mic familia.
Good space where he can go back to nini, to class. Now we take him to the rehab. He's admitted. Anakaa kwa rehabilitation. Tunalipa pesa. Aya, mi natoka huko. Sasa mi nikitoka huko, I'm at my house. Most of the Sundays I have to go there because tulikuwa tumemweka huko, anakaa for how many months? For at least 5 months. Unaona? So every Sunday, I don't know. Reluctant, sorry, at resilient. Sorry, sorry, Bori. So, nini, on weekends, every Sunday, I have to go to Tilisi, Tigoni. I don't know if anybody follows me on Instagram on this app. I used to post every time. I used to post every time on my Instagram stories. I would post, I'm in Tigoni, I'm visiting. I would even post his shoes. And people used to think probably my sister, sorry, my brother is in boarding school or something. It was not a boarding school. He was in a rehab, and they tried their best. They really tried, and he looked good. Akitoka huko alikuwa anakaa vizuri. So at the rehab, they advised us that he doesn't have to stay in an environment that will trigger him to go back to what he was. You get? He needs an environment that is free from any substance,
Majirani, msijifanye msikie kizungu, lazima msikie kizungu by force. Twende nalo Ntazola, kanyaga.
an environment that there is no clubs, there are no bad people. Anafaa kukaa tu place yenye it's so cool, there's not much going on, like a lot of activity, you get? So we agreed he's going back home. Aya, my dad agrees and everyone. Now tunapeleka my brother to Shago because at least there he can be at peace and nothing much is going on, because Ushago nobody
Thank you so much.
is doing substance hivyo mingi at you find clubs
Mungu akubariki akuzidishie. Shukrani sana. It really means a lot. Mungu akubariki zaidi na zaidi. Shukrani sana Abu Jubuju.
outside hapo kwa mlango yako. No, such kind of things don't happen there. Sasa amefika huko, I call my dad, I tell him and my mom, he can't just be idle. They don't allow this kind of people after rehab to be idle.
Gloria, Gloria.
Eh?
Umesema ya ulimrudisha rehab mara ya pili.
Ngoja, I'll get there. Aya, anakaa hapo. So I asked him, can we do something like we get you something to do, maybe you do poultry farming, kitu kama hiyo. Aya, akakataa, akasema he's not gonna do something like that. Me, I was willing because my ex, My ex-boyfriend told me, you can take 500K, buy chicken, buy cows, and then you can even pair like someone who can be helping him around so that all that work ya kufarm,
Shika adabu yako, unaandika English kama ushe kusikia naongea English mimi. Nikiongea English kwanza mimi naongea English kuliko nyinyi wote hapa. Ni vile tu hamjui. Wewe usinipime bangi na kuonyesha kile unachotaka kukisikia. Olundi.
It doesn't nini exhaust him. Mi nilikuwa down, you get. Sasa he's there, he says no. He doesn't want to do those kind of things. And now I'm worried he can't come back here because if he comes back to town, he was going back to do the same exact thing
Remember, I'm lawyer. I'm a lawyer by professional. So wewe endelea kunichanganya na Ntazola. Acha Ntazola jika. Mimi nimesoma. Nimeenda shule. Watoto.
he's been doing. You get? Anaanza kusumbua. So, ana call Bantu girl. This is my little sister. She's the little one in family. Anampigia simu. Anamwambia anataka kukuja. That time, this little girl, she was under my care. I was paying her rent. This little girl you see cooking. Now she's on her own. I no longer pay my sister's rent. I no longer feed my sister. I no longer buy my sister food. That time, she was under my care. And she was under my care in a 2-bedroom house where I was doing all these things for her. Because I knew this is my little sister. She doesn't even know how to ask for a man to give her food. Aya, nikamwambia uko na nyumba na extra bedroom, kama anataka kukuja, space where he can
Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani, pale ambapo Ntazola aliamua kutoa historia ya familia yake, namna alivyosaidia ndugu zake na namna alivyoendelea kuongea English hapo ikigongana gongana kwa umbali. Wengine wapo wanafiki majirani comment section wakiingilia hapo wakisema Bosskhan tunakuona na jicho la kumanina. Ndipo na mimi nilipowaruka kiyesu Yesu kiyahudi Yahudi kuwaeleza kwamba mimi ni lawyer by professional, nimeenda school, nimeenda shule University of Harvard America, so exactly najua ni kitu gani nawapatia. Ntazola, endelea.
him and they can, like she can tolerate him for some reason. Juu mi huwa najam haraka. I don't like mediocrity. Imagine we don't come from a rich family, Sisi. My dad is just a normal teacher. And for anybody on this app who knows how the life of a normal teacher is in this country, you know what it takes, the small salary your parent makes for them to keep you in school, for them to provide for all of you. So this boy knows how we grew up, how things are home. So he doesn't even see all this struggle we go through now. He wants to become a very bad boy. I don't know. Akakaa na sistangu for some time. Again, he's on a substance. Unaona? He's on a substance there. And anaanza kufight na sistangu, anamkata mguu. Like, anamgongea mlango mguu inamkata. Because why? My sister asked him, like, it's late. You know you can't just be out there with boys doing all this. You'll get in trouble. They'll arrest you here. He doesn't want to listen. He wants to come in and go out and not talk to people. You get, when you're living under someone, you become respectful. You know, even in your parents' house, they have rules. You can't come in at midnight. Unaona, and my sister has like small kids. You can't come in like a toilet to just come in and talk. And we are trying to make him understand these things you're doing is not good for you. Anakata, anakasirikana na sister yangu. He goes back home. Now home, he can't also sit with my parents in peace. You get? He anaanza kusumbua huko. My dad is a very strict parent. He doesn't like, he's a teacher. All the time they want to have an argument with my dad. He comes back home very late, and this is Ushago. It's not like in town, where you can just walk back to your house in the middle of the night or even 1 a.m. You come anytime, you get. So he has a problem. He runs away from home. He goes to my auntie's place. There he's still on substance. You know, he's just rotating. And it's not like my brother is an addict. My brother is rude and he's very manipulative. He would do anything to make everybody look like they are wronging him. You know, he does all these mind games all the time. Aya, anaenda huko anakaka. My other sister was going to visit my mom. Anampata kwa barabara. He looks exhausted, very deteriorated. You know, when you're on substance, you don't even take a shower, you are dirty. You get this kind of things. And then he sends me a video. He tells me, Gloria, things are really bad and he looks not good. We need to do something. We need to act like immediately. I tell them, come, come like now. They come to Nairobi. My sister leaves him at my house. I ask him, do you want to go back to school or I take you to the rehabilitation because you don't look good? You can't go to class when you're looking like this. You need to go somewhere when we work on you. This is not bad that you look like this. It's just normal that maybe you bump into bad company or your friends are not good friends, so you ended up like this. But we can work on this, and you're still young. You're like 24 years old. There's a lot of room for you to correct this. So I talk to him, we convince him, you get? We convince him, and now take him to the rehab, but I don't know where, because I've never discussed anybody about rehab. I've never discussed to anybody about substance. Sijawai encounter such a thing. But now my sister, my elder sister knows someone. He talks.
Kati. Diana Rose aingilia kati kwa Gladys Wanga na kumwambia kwamba amejielevate na kutokana na sehemu zake za siri. Diana, sina mengi ya kuzungumza, chukua mic. Wewe umenishinda tabia.
Political story ya Gladys Wanga. Jana nilikuwa nafaa kuambia political story ya Gladys Wanga. Guys, most of you don't know, and I've said it. If there's any day that you must use your vagina properly, use your vagina to elevate yourself. Kama lazima upanulie mwanaume kuma, panua kuma, ujisaidie na ujipange na increase ranks. Sawa? That is a game that so many people in the political skill know how to play. Tumeelewana? And I said it that the deputy wa Kenya ni Gladys Wanga. Si mimi nawaambianga na mnaona ikipita. Gladys Wanga will be running mate wa Uhuru Kenyatta. That one is going to happen. But listen, when you want to talk about the stories of political history and how women have elevated themselves, I will clap for every woman mwenye anasengenywa huku eti ametombana ndiye akakuwa governor. Kama lazima nitombe mwanaume nikuwe governor, si niko na akili, kwani ni kesho? Ha ha. Nani ajui? Kwani kama ni chai tutamwaga hapa, tulimwaga ya Kenyatta, tutamwaga pia ya Wanga, na tuseme vile bwanake alikunywa sumu, vile alimpata akiwa na Otieno Kajwang'. Chekesha. Si ndio? Bwana akaanza kupepetwa. Hey, hawa, kikito, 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 yawa. Nini kwani nini? Kwani ni kesho hamjui hizi story? Mimi nitawapatia the real tea. Mnasikia? Tusema tunamwaga chai ya politicians ama tulikubaliana ni chai ya politicians tunamwaga. And I repeat again, as a feminist, I'm okay with women using their bodies for consumerism so that they can elevate themselves. Because men use their bodies all the time. Kwani ni kesho? Kila siku, kwani ni kesho? You are way better than that woman mwenye anaenda kutoa mwili yake na hakuna kitu anapata. Si ni afadhali? Si ni afadhali?
Hapo na kuna kuulizwa.
Not be governor today. Tuseme amen, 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 amen.
Amena tena.
Am I not lying? Ni mwanamke mwenye alitumia akili yake na kuma at the same time. It's very important that we do so, and it's not shaming. This is us talking confidently about women's bodies and how our bodies have been used to put us down.
Any woman that is able to use their body to elevate themselves is a smart woman. I've said it. So weka hapo ati unangoja nomination kwa ODM. Chekesha. ODM kuna ticket na kuna kuma na kuna nomination. Those three things work together. Nimesema imenitoka and that is the truth. Kwani mnajifanya mjui? Eh? That is why we need something different. If ODM is talking about carrying the democracy, tutataka different kwa ground.
Mambo ni mengi woto woto.
Mliotukataa
Huyu Diana huyo.
ni Mungu si athumani.
Tapuru guys, you too much.
Mliotukataa ni Mungu si athumani.
Diana atanimaliza huyu mama huyu. We.
Oh, eti nitakufa nilipotafuta
Unamniacha mwenyewe,
hizo chuki na pupa
usinofanya mchelewe,
kwa kushinda kutwa
roba ya nyerere, na mwaka huu mtasaga rumba, umana nimemwomba Mungu mpaka nyumba, namjandae kwa sare za ndoa sio chumba,
kwani
Hey.
waganga inu mwambie nakoleze ndumba.
Mabinadamu ni wajabu sana, maneno
wana maneno ya kukatisha tamaa. Binadamu ni wajabu sana, wana matendo ya kuumiza sana.
Tapuru guys, tapuru, tufike 500.
Walisema eti nanukia senti, nyota yangu ya boda ya kwao ya nyeti, ulizeti bega kama keti, kudadeki zenu sambona mna kenchi.
Oh, sisi ndo wale wale.
Sisi ndo wale wale
Sisi ndo wale wale
mliotukata,
mliotukataa,
kasema tufiki mbale,
Haya.
ni Mungu si athumani.
sasa tumejipata sisi.
Kumekucha, kumekucha, kumekucha jirani. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Popote ulipo, sogea kiti cha mbele uweze kupata maji, biskuti, chapati, maji, kahawa. Kuna Red Bull mbalimbali, pata orange, pata Coca-Cola, kila kitu utapata kwa muda. Haraka haraka tukistaajabu ya Musa, huku tukiangalia mambo yanavyoenda. Majirani, taarifa ya kusikitisha. Majirani, baada ya kilio mbalimbali duniani, yasemekana kwamba mama marehemu Betty Bayo aka mke wa Kanyari, yasemekana mama yake ajitokeza na allegation kubwa kubwa. Mama huyo ajitokeza akidai kwamba yawezekana mtoto wake aliuawa. Hapo hapo majirani, story ilikuwa ni kwamba eti Kanyari ndo anaonekana mbaya zaidi kwenye story hii, but this time around mambo yamebadilika. Miguu chini, makende juu, makende juu, kichwa chini. Kiujumla mama huyo anataka, yasemekana kwamba anataka mtoto wake afukuliwe kaburini. Akishafukuliwa kaburini, aende akapimwe.
Haamini kwamba mtoto wake kansa ndiyo iliyomuua. Na hapo hapo majirani alidai kwamba eti huko Amerika kilichokuwa kinafanyika ni pesa nyingi ambazo mwanaume huyu ambaye aitwa Tash aliweza kuiba kwa mtoto wake Betty. Majirani wengi wajitokeza na kujiuliza, mama gani ambaye haukujitokeza kwenye mazishi ya mtoto wako, lakini leo hii unapata audacity ya kuja kuongea mbele za watu azuhu, hata kama ni mama ya wewe ni mtoto, ulitakiwa ufunge safari uje uzike mtoto wako. Majirani ni kubaya, naomba kuingia kwenye nyege zaidi namna kuna kuenda, because it's too much information.
Kwa nini hamtawacha watoto Betty Bayo watulie? Imagine saa hiyo muda yote mama ya Betty Bayo anakuja saa hii kusema Betty Bayo hakukufa bure, ati alipigwa hakukufa kansa. Saa hii ndio alikuja ameingia live anakuja kusema ati Betty Bayo inabidi afufuliwe, wafanye postmortem waone kama ni ukweli alikufa kansa. Hiyo muda yote ilikuwa wapi kusema? Unaona mwili ni ya kuwekwa na kutolewa, nyinyi mkiendelea kuona ama ulifurahia sherehe unataka irudie tena kwa sababu uliona walikuwa wanaongelea sana, si ndio? Sasa anakuja kusema ati Betty Bayo hata kutolewa mahari na Tasha. Imagine ati kutolewa mahari, alafu anasema Betty Bayo alipigwa na akaibiwa pesa, alafu Tasha ati akona tu umalaya umalaya, aliibia Betty Bayo pesa, akaenda akanunua Texas huko, akanunua maroli mbili. Bulanda, hebu sikizeni mama amechanganyikiwa ama ako sawa? Hebu ona.
Angĩre.
Wĩyũmĩrĩrie, wĩyũmĩrĩrie. O ũguo weyũmĩrĩtie ũreyũmĩrĩria.
Niĩ nĩ niĩ ngũgita mwana ũcio. Indo cia Betty itikuoywo nĩ mũndũ maroyanire. Ona rĩrĩa okire gwakwa akĩmenya mũciĩ, akĩruta kĩrĩa arutire. Ũcio mwanake ũcio ndagurarĩtie na ndathĩnjĩte kĩande, ndatinĩtie kĩande gwakwa. Ngai e mũira wakwa. Koguo ũcio ti ũhiki wa Ũgĩkũyũ wĩkĩtwo. Gĩtaũ ena mũtumia wake wa kĩhiko gĩa kanitha ũrĩa wĩna ciana ciake igĩrĩ, airĩtu, tũirĩtu twĩrĩ na ona tuo ti tũnene, na ndatũrũmbũyagia me gũkũ Boston. Onenda kumĩra nĩoimĩre.
Baada ya Shosho aka mama yake Betty kuongea maneno mazito kama hayo, majirani, watu wengi walijiuliza haya machozi ni crocodile tears. Wengine majirani wakijiuliza, Shosho Wachira kujia sister yako, maana tunaona hatuelewi. Ghafla bin vu, jirani mwingine akidai kwamba Kanyari ni mzuri na Tashi ni mbaya. Why now? Kanyari ni bilionea, Tashi ni trilionea. How? Alitoka US, Kanyari alikuwa hapa hapa Kayole Junction. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Mwingine akidai kwamba hii story analeta sahihi, angeongea kama Betty hajazikwa. Kwa nini alete hii na mapua yake kama filimbi za wachawi? Majirani wengi wakaamua kufunguka zaidi. Naposhangaa si alipeleka mahari tukiona. Majirani, huyu mama ana tumbo kubwa kama fisi kwa sababu haridhiki. Mwingine akasema however, yawezekana ni ukweli, ndio maana Tash na grupu yake walihakikisha mambo yote matangani yanaenda namna walivyopanga. Jirani mwingine akasema hapana, huyu mama walai anataka pesa, anataka kudhulumu watoto wa Kanyari. Mwingine akasema wacheni kututia stress, watoto wa Betty wabaki na baba yao, wewe mama endelea kupigwa na stoku na snow kwa Amerika, uache kutuchanganya. Mwingine akadai huyu mama alikuja matanga lini? Ama mimi ndio sikumuona vizuri. Mwingine akaambia hakuenda saa hii ndo anapata nguvu ya kutuongelesha nguu ino. Kiujumla, ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Woto woto niache tu, napitia magumu mpaka nashindwa kuzungumza. Naomba unipeleke na kilio kwa sababu unalia na lizona mengi.
Nalia, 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 nalia.
Mpaka badala ya kusema Musa anasema Musha. Ama kweli wewe mama na mabala yako.
Nalia, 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 nalia.
Napitia magumu. Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani, kilio kitaendelea kuwa kubaki kilio. Yasemekana kwamba mwanamke mmoja aitwaye Cindy Baby aka Malaya wa kizamani aka mama wa tumbo mjini aka mama mjamzito wa tauni. Yasemekana kwamba yoyote ambaye ulimpeleka Janabi vacation Mombasa utaanikwa very soon. Cindy anakuambia punguza nyege. Hukumpeleka Janabi vacation kwa kuwa unampenda, bali ulitaka kumchukulia bwana. Yaani mtakoma kuringa mwaka huu. Cindy Baby, chukua mic.
He went, wewe ulipeleka bwanangu nonsense. He went, wewe ulipeleka bwanangu vacation. Hautawahi pumua kwa hii TikTok. At least hao wenye walimsaidia kununua hizo vitu, at least itatusaidia kwa nyumba yetu ya ushago. But huu mwenye alimpeleka, huu ndio niko na maneno na yeye. Huu mwenye alimpelekanga huko nini? Alimpeleka huko Mombasa, anamwambia ndio amtongoze ng'onyi punda. Cobra ni yangu, is not going anywhere. Na nikipata una smile na bwana yangu, nitakupiga ngoto. Vita zenye nimepigana hapo chini ya maji. Mpaka nimeenda police station nika clear mess. My friend, I will deal with you. I will deal with them, baby. East, west, south, north. Cobra is mine, baby. Bwana na enjoy guys. Majuza. Wacha niwaambie. Kwanza kwa usiku.
Hapo hapo majirani wengi mnajifanya mnashindwa kuchukua pesa zenu na kufanya mambo ya msingi. Sasa hii vacation ambayo mnapeleka watu vacation Mombasa na mnacharazwa na pesa zenu. Congratulations, makofi kwenu. Na hapo hapo Cindy anawaeleza kwamba hizi huruma za kuwapeleka Mombasa mwisho wa siku na nyinyi mnamtaka bwanake, anadai kwamba usiku yeye ndo anapata hizo raha. Majirani, kuna Dubai by train hapo juu, ni vizuri mkaiondoa kabla hakija umana. Ni vizuri mkaipeleka kwenye mudi ya chai zaidi. Cindy, chukua mic.
Kwanza huyo Keila ndio niko na maneno na yeye. Ikifikanga saa 9 ya usiku bwanangu ananiamusha kwa bed. Ananiambia nataka. Hivyo namsikianga wenye wako kwa ndoa? Mnasikianga vizuri kama mimi? Mnasikianga vizuri? Guys, mi ikifika saa 9 mwanangu ananiombanga. Guys, ananiombanga na ni tamu. Mpaka ananiangusanga chini. Oh God. Bendova iliniangusa juzi. Iliniangusa. Nikapiga matako huko chini pap. Nilikuwa najaribu at least nimpe style zote. Asiende kutafuta huko nje. Mnasikia sukari? Sukari baby. Aha. Omera kobra mwangu. Nyathina. Nimwache nani amnyonyese na naniita mama. Nawaambia. So we pia ulikuwa unampeleka vacation. Kwanza hiyo vacation nililipa. We paid it back. Mwenye punda. Bwana za watu ndio mnajua kuona. Search for your own man, go. Search for your own man. Why do you love someone? You know this man is married. Baby, this is Cindy's husband. Mbona unamtamani? Unamtamania nini? Nakuuliza. Search for your own man, osa. Osa bwana yako. Wachana na bwana za watu to. Najua kuna nyoko mwingine hapa ananiwatch, alinipeleka police station juzi. Sitaki kukutaja jina because you are low class, you are idiot. You are low life, you are idiot. I will not give you fame. Nonsense.
Mwanamke mapua inakaa kilo 5. Anatumia bwanangu nudes. Ati sijui nakutamani, sijui nini nikiwa vacation. Na mapua inakaa unadhani nitakuita jina Ngonyi Guok. Najua unani watch hapa Ngonyi Pundani. We nilikwambia will deal with you. I will traumatize you. It will not end like that. Mwanamke mjinga. Mluya mjinga mwenye kuna mapua kubwa. Ofuoka piere. Use your brain. Wanaume ni wengi usago. Endeni mchukue zenyu muose. Mimi nilitoa upija kwao. Nani alituma fare? Then kuja ati mninyang'anye. Mninyang'anye. Raundi. Raundi ni kubaya baby. Mpaka wenye wanasema ati Cindy will not be in marriage. I will be by force. Hebu hesabuni mwezi wa 9, 10 na 1 na 2. January 5 good months. Yenye hata ilipita Broki the first. Amosi bera yenya.
Jennifer, asante. Nilibadilisha jina, niliambia hata watu. Nilibadilisha jina. Tunajua kunacheza na mtu ambaye hatuongeaji. Sikutaka kuwa topic ndugu yangu. Kwenye ile game yako ya pili ndo nilijitokeza. Sikutaka kuwa topic, niingie mambo ambayo ni ya watu. Ningekanyagwa. Sio kwamba unaelewa. Hamunisikii? Hamusikii? Hapo naambia hivi Jennifer, nasema hivi, nilikuja na ile account, nilibadilisha jina. Nilibadilisha jina kwa sababu ulikuwa unacheza game na mtu ambaye jina langu lingeonekana hapo ingeleta matatizo. Nilichange jina nikaja na ile account nyingine yani. Nilikutumia gift ya 21, nitakuja kukushow. Yani nilichukua recording na nilirekodi kila kitu yani. Nitakuja kukuonyesha. Hiyo sio kwamba naogopa kitu, lakini it's all about to protect my peace. Unaona? Sikutaka maneno mengi. Ingeonekana kwamba mimi niko, yani sio game tena. Oh, sawa basi. Shukrani. Sina haja kuendelea. Thank you so much. Ndio hivyo bwana ndugu yangu. Mambo yalikuwa ni mengi. But congratulations, congratulations sana. Mungu akubariki, endelea kushine always. Yeah. Endelea kushine always. Ndio hicho bwana. Ingeonekana nipo kwenye mashindano lakini kumbe wapi nimekuja kusupport. Ndio maana ile account ya hauioni tena, nilichange jina. Anyway, tulikuwa wapi? Tulikuwa hapa kwa huyu mwanamke ambaye wale wote ambao mnampeleka vacation, ambao mmechukua bwana ya wenyewe bwana ya Cindy mkampeleka vacation akiona Cindy. Cindy na wacharaza nasema mkome. Mkome na mkomae kabisa.
Tawala kwa ndoa Cindy, lakini guys ni ngumu. Usione nafurahia hapa. Kuna challenges. There is challenges in marriage. There is challenges. Even yesterday we fight. We fight every day. We fight. But at the end of the day, we are nonsense.
Hapo ni baada ya mwanamke huyo mjamzito, mwanamke mwenye mashavu kama anapuliza moto, basi yasemekana kwamba ni mimba ya miezi miwili ambayo inampeleka speed. Na hapo hapo bila kusahau ameweza kuchanganya na kukanyaga wale wote ambao walimsupport kumpeleka Mombasa na kudai kwamba wanataka kuiba nyege yake. Geoffrey, tupeleke kwenye mood. Tangazo kwa Geoffrey.
Tunyoroshe mikono tuweze kubariki magifta wetu katika jina la Yesu ya Kenya. Tunatakasa maisha yetu kwa Wakenya wetu wasiwahi kosa, waweze kuwa republic figure kama wa Nigeria. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba uliye mbinguni, tusikilize wakati wa leo, tunakuja mbele zako. Angalia vile tunapata magifti kusawa wenye wamenitumia gift. Tunalia mbele zako, pigania nchi yetu ya Kenya. Tuko nje. Ruru, Jirani usikuje kunisautia. Mungu, tuko nje. Tuna present Kenyans to be Kenyans. Guys, nitumieni mpaka Ruto asimame hapo akuja kuniongoja nikilandi Kenya. Sio kupenda kwangu nipewe hii gift. Mungu nakutakasa na kuambia Yesu asante.
Geoffrey anatakasa Mungu, si Mungu amtakasa yeye. If you know, you know.
Bariki hao magifta wangu, sijui wanatoa pesa wapi. Sijui kama wanaiba. Sijui kama wananyang'anya watu. Sijui ni nini wametoa wapi pesa. Wamenifanya nimekuwa famous. Sijui ile pesa yao, but ni yao Mungu wake. Tunaraka.
Aki dunia na maneno. Yo. Na munimalizie na live call yangu.